Mwanangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mji wa kifo.
Naam. Mama, mimi nahitaji niende katika mji wa kifo. Nahitaji niende kwenye hicho kijiji.
Hapana mwanangu, usiende. Usiende baba.
Kwa nini mama unasema nisiende?
Mwanangu usiende, nimesema. Usiende kwa sababu babako ndo alikufa kule. Na unataka ndo kafe.
Lakini mama, umesema kwamba kule katika mji wa kifo watu wanakufa na wanakufa kutokana na nafsi zilizodhulumiwa haki zao. Mimi naweza nikaenda kule mama na nikaleta ukombozi katika kijiji. Please mama, naomba uniache niende nikakomboe kijiji.
Mwanangu usiende, nimesema.
Lakini kumbuka mimi na elimu ya chuo. Mimi ni mwanachuo na elimu, lakini pia ni mlisi wa mizimu yetu na ni mlisi wa mikoba katika ukoo wetu. Naweza nikaenda kule nikarudi salama. Kwa nini nikae ndani wakati na uwezo wa kwenda kukomboa kijiji? Mimi lazima niende mama.
Huwezi kwenda, babako alikufa kule James, hamna kwenda. James usiniuzi. James usiniuzi. Kama nimekuzaa James, kama nimekuzaa mimi, wewe ondoka, utaona.
Mama, mimi nasema hivi, mimi naenda.
Huendi.
Mimi lazima niende.
Nenda. Yaani huyu mtoto baba yake kafa kule. Tena yeye anataka kizaazaa ndio akafie huko. Ah. James. Njoo mwanangu. Mwanangu. Siku hizi hata naona kula hauli. Maandazi kama hivi. Una chakula kinapoadhirika sasa hivi.
Mimi siwezi nikala. Haiwezekani mimi nikakaa humu ndani nikawa nakula tu, wakati kuna ndugu zangu kibao kule kijijini wanakufa tena hawana kosa lolote, na mimi na uwezo wa kwenda kule nikawasaidia, halafu nikae humu ndani nakula. Siwezi kula.
Mwanangu nyamaza. Sasa hivi nimekuruhusu uende.
Kweli mama?
Ndio.
Asante Mungu. Asante sana mama. Nashukuru sana kwa kuniruhusu kwenda.
Lakini kuna masharti. Usiende peke yako mwanangu. Mwende watu 6 au 7 ndio mwende wote. Unielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Kuhusiana na watu wa kuondoka nao mama, hilo halina shida. Mimi nitawatafuta kwa sababu na marafiki zangu kibao sana. Ninaosoma nao na wengine wapo vyuo jirani. Kwa hiyo naweza nikaenda nikawashawishi tukaenda pamoja. Kwa kuhusiana na hilo.
So uende peke yako usisubutu. Tafuta wenzio uende nao 6 au 7 hata 10 ikiwezekana.
Sawa mama, nimekuelewa. Labda kama kuna lingine labda ambalo unahitaji kuniambia.
Unapofika kule kijijini kuna kitabu. Lakini kile kitabu mpaka kishike Sabrina na ukabidhi wewe uweze kukitambaratisha hicho kitabu.
Mama, yaani unamaanisha kwamba mimi sina uwezo wa kuchukua hicho kitabu na natakiwa ni akichukue Sabrina anipatie mimi ndio niweze kukisambaratisha?
Ndio.
Sawa, hilo halina shida. Na baada ya kukisambaratisha, maana yake maafa yote katika kijijini atakuwa yametoweka.
Utaona kule kule wewe nenda.
Sawa mama. Lakini mama, Sabrina hayuko kwenye chuo chetu sasa hivi. Anasoma chuo jirani. Kwa hiyo inabidi niende basi niende nimfuate.
Ndio mfuate. Mwende wote.
Haya basi sawa.
Mwanangu zingatia usishike.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Nashukuru sana mama. Naahidi kwamba sitokuangusha.
Ndio mwanangu, akiwa makini.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa mwanangu.
Yes.
Jackson,
Niambie Robert.
nafikiri tumebakiza mwaka mmoja hivi sasa kwenda kumaliza chuo, au ukizingatia kwa taaluma ambayo tumeweza kuisomea ya udaktari, usafi. Umeona, kwa mimi nimejipanga kikamilifu. Nikitoka hapa kuna mambo ambayo naweza kwenda kuyafanya hivi baadaye. Sijajua kwa mwenzangu umejiandaaje.
Robert, ndoto yangu toka nipo shule ya msingi hadi leo hii nipo chuo, kile nilichokuwa nakipigania hatimaye nimekikamilisha. Unajua Robert, kijijini kwetu hamna hospitali. Kijijini kwetu hospitali ipo mbali sana, kuna kilomita nyingi sana mpaka kuifikia hospitali, na waka kunatokea maafa mengi sana kwa sababu hospitali ipo mbali na kijiji. Kwa mfano, mama wajawazito wakiwa wanaenda kujifungua wanatumia muda mrefu sana mpaka wafike hospitalini, hivyo kusababisha kujifungulia njiani na wengine kufia njiani. Kwa hiyo matarajio yangu nikitoka hapa, nataka niende nikaongee na serikali ili ipate kusogeza, yani kutuletea hospitali kijijini kwetu, huduma ya afya. Robert, nina ndoto nyingi sana, japokuwa nikisema kwamba nizieleze kwa sasa hivi itachukua muda mrefu wangu.
Wazo zuri, wazo zuri, na fikiri mwenyewe nimependa kwa hicho kitu ambacho umekiandaa, kwa sababu mimi mwenyewe na mipangilio mikubwa sana hivi baadaye. Nafikiri kwa kitu ulichokizungumza kuna kitu tayari nishakipokea hivi sasa. Umeona? Namuona Sabrina anapita, kipenzi chako cha moyo wako. Unaweza kupata.
Sabrina, nisubiri mara moja. Sabrina, pole sana na masomo.
Asante, pole pia wewe.
Asante, nashukuru. Sabrina, ni mwaka wa pili sasa umepita, nasubiri majibu yangu kutoka kwako, lakini hadi leo hii sijapata majibu yoyote yale kutoka kwako, na sielewi shida ni nini.
Ni kweli Jackson, leo sitaweza kupa majibu kwa sababu najiandaa na test. Wazazi wangu wananitegemea sana katika masomo yangu, so siwezi kuchanganya mapenzi na masomo. Iko ni kitu tofauti sana. Najua unanipenda, lakini sitaweza kupa majibu leo.
Hapa chuoni mimi ni genius, kwa hiyo kuhusu masomo wewe usiwaze, mimi nitakusaidia kwa hali na mali, utafaulu.
Sawa James.
James, huyu sio James.
Huyo James ni nani?
Swali zuri. Ngoja leo nikupe ukweli. James ni mwanaume ambaye nampenda sana. Pia James ni mwanaume ambaye nina hisia naye na ndoto naye kubwa sana. Kwa hiyo leo ngoja nikwambie tu ukweli. Sijawahi kukupenda Jackson, wala sina hisia na wewe. Hisia zangu zote zipo kwa James. So, utanisamehe kwa hiyo. Hilo ni la ukweli kutoka moyoni.
Vipi ndugu yangu? Kuna shida gani? Mbona umebadilika ghafla hivyo? Nzuri.
Sawa na nawa mikono na wachia nyinyi, staki stori za mapenzi na wachia nyinyi.
Tulia wewe. Wewe unanichukuliaje? Unaniweza sana au? Wae, jua unatembea na nani? Unatembea na muuni, na muuni mwenyewe ndo mimi. Alafu mimi mtoto wa waziri ujue. Unielewa? Naweza nikakufanya jambo lolote lile. Naweza nikakukata mate hapa sasa hivi babu, afu hamna mbanga yoyote anayenizingua. Sawa? Umenielewa? Kukufanya jambo lolote sioni ajabu. Mimi ninachotaka ni jibu langu, sawa? Afu kaa ukijua muuni akishapenda kapenda. Mimi nimekupenda. Hivyo basi nataka jibu langu, sawa? Sogea. Una kiuno kizuri sana. Ila kesho nataka jibu langu. Sawa?
Yaani hapa chuo kuna watu wananichukia sana, hasa Jamila na Rosa.
Kwa nini anakuchukia? Kwa nini?
Eti kwa nini anakuchukia rafiki yangu?
Unajua nini Jojo? Kuna kijana mmoja anaitwa James. Huyo kijana nampenda sana. Nao nikiweza kumtajia jina wanakasirika.
Nimeanza kumsikia James James mara tano. Sasa hivi naweza nikajua huyo James ni nani wako?
Robert, James ni mwanaume ambaye nampenda sana na mwanaume wa ndoto zangu. Sasa nikiwa nawaambia kuhusu James wanakasirika. Sasa shida yao nini?
Oh. Nafikiri kidogo kuna sababu, sijajua sababu ni zipi, kwa sababu kumpenda ni mwanaume ambaye yuko mbali na wewe kidogo inahitaji ujasiri, na sijui uliwaza nini kumpenda mtu ambaye yuko nje na hapa shuleni, sijajua uliwaza nini.
Oh. Ndio maana kuna msemo unasema mapenzi ni kama majani, huota popote pale. Hasa mimi mapenzi yangu yameota kwa James. Haijalishi yuko mbali, yuko karibu. Si ndio Jojo?
Ni kweli rafiki yangu, wewe ni mwanamke shujaa sana. Alafu kumpenda mwanaume akiwa mbali, yaani hiyo sio mbaya, kikubwa uaminifu. Yaani mkiwa mnaaminiana popote mnapendana.
Kwa mfano wewe Robi, ukiwa umeoa, ukisafiri kikazi ukamwacha mke wako miezi 3, ina maana mtaachana? Si hamwezi kuachana. Upendo unakuwa uko pale pale.
Jue nyinyi kiukweli unanifurahisha sana kwa sababu kitu ulichokizungumza kiukweli kidogo kimeanza kama kunigusa. Sijategemea kama utazungumza hivyo. Mimi nafikiri huwezi kuachana naye.
Mimi mapenzi yangu jamani yameota kwa James.
Kwa kweli, nakupongeza kwa hilo rafiki yangu. Mapenzi hayachagui umbali, hayachagui chochote, kikubwa mapenzi na uaminifu.
Najivunia sana kuna rafiki yangu kama wewe.
Nakupenda sana rafiki yangu.
Ni kweli.
Hata mimi pia.
Alafu Sabrina, mimi kuna kitu ambacho kiukweli huwa kinaniumiza sana na nilikuwa napenda kukizungumzia. Ndugu yangu anateseka sana na anateseka sana kuhusu wewe. Umeona? Hebu imagine kwamba unampenda mtu ambaye yeye hakupendi. Umeona? Hebu imagine kama ingekuwa ni wewe sasa ndo unampenda yeye, ndugu yangu.
Lobi, nini maana yako? Hebu nyooka. Yaani naona unapinda pinda. Ni nani huyo unamzungumzia?
Anayemzungumzia ni Jackson.
Jackson.
Yeah.
Lobi, tutagombana sasa hivi. Yaani sitaki hata kumsikia Jackson.
Jackson ndio nani?
Jojo, nilikwambia kuna kijana ananisumbua sana hapa chuo, ni Jackson. Ananipenda. Ila mimi nimwambia simpendi kwa sababu nampenda James. Kwa hiyo siwezi kumsaliti James wangu. Alafu naye anazungumzia umeshaniboa mpaka hapo.
Hapana basi, kwa sababu sijataka kukukera, kama nilikuwa naongea tu.
Jackson ndio nani?
Jackson ni mwanaume wa hapa chuo, alinitongoza nikamkataa. Sasa naona ananisumbua kweli. Mimi jua siwezi kumchiti James na ndoto naye.
Ni kweli mapenzi yanahitaji uaminifu na yanahitaji hisia pia. Huwezi ukampenda mtu ambaye huna hisia naye.
Na ni kweli, ila nataka kusema kwamba hebu tujaribu sometime kuwawaza na watu wengine ambao wanaoteseka kwa ajili yetu.
Jamani, tutakesha kuongelea mambo.
Sijazungumza kwa ubaya.
Sisi tukutakie tu jioni njema.
Unanifukuza.
Uwe na wakati mwema.
Haya, sawa.
Rozi, ujue mimi nakuelewa sana. Nimejitoa mhanga kwako. Kama mapenzi ni utajiri, niko tayari unitoa hata kafara. Na kama ni biashara, acha nipate hasara. Wewe ni kama bidhaa yenye thamani. Hata kama ukikaa ndani kwa muda mrefu, bado tutapata wateja. Nakupenda Rozi.
Hapana. Habari ya upendo na masomo ni vitu viwili tofauti. Mimi kwa sasa hivi bado nasoma. Habari ya mapenzi sitaki kabisa, wala sitaki kuyasikia.
Hapana Rozi. Kumbuka, umezungumzia kuhusu masomo. Tumebakiza miaka miwili tu, mimi na wewe tuhitimu.
Kwa hiyo
Naomba upokee ombi langu.
hapana, mimi siwezi. Kama hicho ndio ulichoniitia, mimi siwezi.